Habari gani? Mimi naitwa Majidi Mjengwa, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wachambuzi Tanzania, na leo hii tumepata bahati ya kuzungumza mimi, lakini jukwaa la wachambuzi linashirikisha wanachama, linashirikisha wachambuzi mbalimbali wa kada mbalimbali, kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia. Kwa hiyo na bahati leo kwa nafasi yangu, lakini pia kama mchambuzi kuwa na mazungumzo na Anthony Mveyange. Yeye ni mchumi hasa mahiri, amefanya kazi kwa miaka mingi, lakini pia amehusika katika masuala ya ushauri wa miradi mbalimbali inayosimamiwa au inayofadhiliwa na mashirika makubwa kama Benki ya Dunia. Ni Mtanzania huyu Anthony Mveyange. Karibu sana Anthony.
Asante sana Bwana Mjengwa, nashukuru kwa kunipa nafasi leo kuchangia kwenye hili jukwaa la wachambuzi na najisikia furaha kwamba nazungumza na wananchi wenzangu na wataweza kusikia yale ambayo naweza kuchangia katika mjadala huu au katika gumzo letu la leo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa nafasi, ni heshima kubwa kwangu kuzungumza na Watanzania wenzangu na kuchangia pale ambapo ninapoweza kuchangia. Asante.
Asante sana, nimependa kuchangia, maana tunashiriki ujenzi wa taifa. Nilikuwa na tafakari hapa juzi tu kwamba ujenzi wa taifa wanaojenga kina nani? Tuko milioni 62 wa Tanzania, na binadamu tumeumbwa na mikono miwili, basi kila mkono wa Mtanzania una nafasi ya kuweka mchango wake katika ujenzi wa taifa, anayeshika chepeo, anayeshika koni tofali. Kwa hiyo wote tunashiriki kwenye kazi hiyo ya ujenzi wa taifa. Kwa hiyo kila mkono uwe na nafasi yake, na leo umechukua nafasi muda wako adhimu. Wakati tunaongea mnaotutazama, Anthony Mveyange ana ratiba ngumu sana, lakini ndo hiyo tunasema uzalendo. Yuko Kigali, wanasema Kigali wenyewe wenyeji, lakini Kigali Rwanda huko.
Yes.
Ana ratiba, alikuwa anaongea naye kabla ya mazungumzo haya, ratiba ngumu ya mambo ya kazi, na yeye ni mtaalam. Sasa ametenga muda wake mchache, lakini ameona una umuhimu kuja kuchangia kama alivyosema fikra zake kama Mtanzania, lakini ni mtaalam wa masuala ya uchumi kimataifa pia. Kwa hiyo tunashukuru sana Anton. Sasa twende moja kwa moja, nadhani kiu ya wanaotutazama ni yale ambayo yamejiri hivi karibuni na nini tafsiri yake. Hivi tunavyoongea leo ni siku ya Jumamosi, kesho Jumapili Anton, hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa makumbusho ya taifa pale pale mjini katikati, mtaa Mirambo, mkabala na IFM kuna makumbusho ya taifa pale pale katikati ya mji. Sisi wachambuzi tunakwenda kukutana kujadili yanayojiri. Ndio moja ya kazi zetu, tunakusanya, tunajaribu kutafuta tafsiri, na katika hilo kubwa lililotokea katika Afrika Mashariki unalifahamu ni kuondokewa na mwana majumui Raila Odinga, Raila Amolo Odinga, na kifo chake kimekuwa kimetikisa Afrika. Ni mbuyu mkubwa, mbuyu wa Afrika ukianguka basi kuna vichaka vichaka vinaanguka pia na kuna mtikisiko. Sasa huyu maana yake nini? Kwa nini Afrika Mashariki imetikisika? Unaweza ukatuambia katika muktadha wa kiuchumi haswa na mengine ambayo unaweza ukatafakari, kwa sababu pia umeishi Nairobi. Miaka mingapi umefanya kazi Nairobi, Anton?
Miaka 8 sasa.
Kwa hiyo wewe unaongea kama Mtanzania uliyefanya kazi Nairobi, una miaka 8 huko Nairobi, na utakuwa na ya kuongeza kwenye kumwelezea Raila Odinga. Sasa twende moja kwa moja. Mada ya kesho tunazungumzia nguvu ya majadiliano, na swali kubwa, kwa nini tunadhani mazungumzo ni muhimu katika kuleta utulivu wa kisiasa ni muhimu kupitia mazungumzo ili kuwa na ustawi wa kiuchumi. Kwa hiyo nimekuchokoza moja kwa moja siasa alafu ustawi wa kiuchumi. Unaweza ukasema haiwezekani Majidi, yote haingiliani. Hebu tuweke sawa kwenye ile. Kwa nini unadhani Odinga alipokuwa anahubiri dialogue, mazungumzo, inaleta tija ya kiuchumi? Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli kama ulivyosema, Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa nguzo imara sana, sio tu Nchi ya Kenya, lakini kwa ukanda wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amekuwa ni ishara, amekuwa ni kinara, kwa Kiingereza tunasema resilience, ustahimilivu. Amekuwa ni ukitafuta mtu ambaye unataka kujifunza kutoka kuhusu ustahimilivu wa kisiasa, nadhani Raila Odinga katika ukanda wetu hakuna anayeweza kushindana naye. Lakini kikubwa zaidi, Raila Odinga aliipenda nchi yake, alipenda ukanda wa Afrika Mashariki. Hakuna mjadala katika, hakubahatika kuwa rais, lakini naweza kusema kwamba alikuwa ni rais wa kipekee, ni rais wa watu. Unaona sasa hata alivyofariki, jinsi ambavyo Wakenya yanayoendelea sasa hivi na kesho anazikwa, kwangu mimi na inanikumbusha wakati ule Mwalimu Nyerere alivyofariki. Inanikumbusha wakati ule kwa sababu unaona kabisa Watanzania tulivyolia kwa uchungu, na unaona kabisa sasa hivi Wakenya wanavyolia kwa uchungu, kwa maana walimpenda Raila hata kama hakubahatika kuwa rais wao.
Endelea.
Sasa tunapozungumzia nguvu ya majadiliano na kwa nini kuna uhusiano na ustawi wa kiuchumi, ukiangalia chumi ya nchi zilizoendelea zote, hata ukiangalia kwa mfano labda tutumie nchi za magharibi ambako kwa kiasi kikubwa nadharia ya demokrasia ndio ilikoanzia. Ustawi wa nchi unategemeana pia uwezo wa watu kuchangia. Katika tafiti huwa tunasema sayansi haikui tu kwa kuwa na mawazo mgando. Sayansi inakuwa kwa kuwa na mawazo chagizi ambayo yanachochea mwamko wa mawazo tofauti, mwamko wa mawazo mbadala na kuweza kusikilizana, kwa sababu kinadharia huwa mara nyingi sauti moja, kwa Kiingereza tunaita echo chamber, unaongea tu mwenyewe unasikia mwangwi wa sauti yako, hausikii sauti nyingine tofauti, na kupiga hatua inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo basi, kama kunakuwa na mawazo mbadala, kunakuwa na mawazo tofauti. Labda nikupe mfano jinsi ambavyo nchi za wenzetu zimeweza kufanya uvumbuzi wa mambo mengi. Uvumbuzi unakuja kwa sababu ya kufanya tafiti, na kwenye kufanya tafiti kunakuwa na mkinzano wa mawazo tofauti, kwamba leo tu move hapa, kesho tutoke hapa, twende hivi, tugundue hiki. Kunapokuwa na uchagizano wa mawazo, ndio unaanza kufanya watu waanze kufikiria tofauti, waanze kugundua vitu tofauti, waanze kutafuta njia mbadala kutatua matatizo, waanze kutafuta njia mbadala za kusonga mbele katika nchi yao, na kwa maana ya kujiletea maendeleo binafsi. So kuna uhusiano wa karibu sana kati ya siasa kwa maana ya nguvu ya majadiliano na ustawi wa nchi na ustawi wa jamii kwa ujumla wake, na namna ambavyo kama nchi inaweza zikaweza kupiga hatua kwenda mbele kunapokuwa na nafasi ya kuwepo na nguvu ya majadiliano. La mwisho labda nizungumzie hapo kabla hujarudi. Sasa hivi ukiangalia Afrika sasa hivi kuna watu takribani bilioni 1.5. Takwimu zinaonyesha tunakaribia huko. Katika hii watu takribani bilioni 1.5, 70% ni vijana chini ya miaka 30. 65% ni vijana chini ya miaka 25. Kwa ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki, kwa ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki, kwa Kiingereza tunasema median age, ule umri wa katikati ni miaka 18 hadi 19. Tunaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hauwezi kufanya mipango na mikakati ya nchi bila kushirikisha vijana. Na ndio hapo inapokuja nguvu ya majadiliano, kwa sababu sasa hivi kuna Gen Z, kuna millennials, alafu kuna Generation X na kadhalika na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Hawa wote wana mtazamo tofauti, na kwenye nafasi, kwa mfano kama sisi ambao tuko maofisini, kuna aina mbalimbali, staili mbalimbali za kuwaongoza hawa watu, kwa sababu mahitaji yao, mtazamo yao iko tofauti. Ukimchukua mtu ambaye alizaliwa kizazi cha X, ukamleta kizazi cha millennia, ukamchanganya na Gen Z, ni watu watatu tofauti. Wana mtazamo tofauti, wamekuwa katika nyakati tofauti, wana mazingira tofauti. Sasa unawezaje kupiga hatua? Sasa katika makampuni unaweza kutengeneza sheria, unatengeneza sheria ya kuweza kuwa accommodate wote. Sema okay, wale wa Gen Z na hii sheria inasema hivi, wote tufuate, tuwe na mijadala, tufanye. Kwenye makampuni ni rahisi, lakini ukiangalia yale yanayofanyika kwenye makampuni kwa kiasi kikubwa yanaakisi yanayotakiwa kufanyika katika nchi. Unaelewa?
Sawa.
Kwa misingi hiyo basi ni muhimu nikirudi sasa kwenye nguvu ya majadiliano, tunataka kutengeneza ustawi wa nchi. Nini nafasi, kwa mfano kwa sasa hivi bara letu la Afrika na Tanzania na ukanda wetu wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, nini nafasi ya vijana kwenye hii midahalo na mawazo ya vijana katika kujenga nchi ambayo ni endelevu?
Asante sana kwa namna jinsi ulivyoelezea, umetuanzishia mjadala kwa namna ya elimisha, kuelimisha hata hayo makundi. Si wengi wa wenye kujua utofauti, lakini ugumu uliopo, na kwamba kwenye kampuni na kuwa na mkurugenzi yumkini kunaweza kuwa na taratibu za ku accommodate vizuri tu, lakini jamhuri haiwezi kuendeshwa kama kampuni, na kwa namna hiyo sasa ukimwangalia Raila Odinga, kwa nini leo, kwa nini vijana hawakumuelewa muda mrefu uliopita? Leo baada ya kifo chake inaonekana watu wengi sasa wameamka kwamba kumbe falsafa yake, mtazamo wake ulikuwa sahihi. Kwanza umewakusanyisha watu wa makabila tofauti, wa itikadi tofauti, na leo hii tunaanza kuona kwamba alichokuwa ile resilience, ule ustahimilivu, uvumilivu. Unasema kwamba demokrasia haiwezi kuota mizizi mahala ambapo hakuna uvumilivu, na uvumilivu haina maana ya Mveyange wewe dokta uje ukubaliane na mimi au ujiunge na mimi, lakini hata ukiwa na tofauti za fikra na mimi, lakini tunaweza tukaishi pamoja. Kwa nini vijana leo wanaelewa mwishoni, na kwa nini katika jamii kama ya kwetu Tanzania, kwa nini watu wasijitambue, wanashindwa kujitambua kwa haraka kwamba hiyo sio njia sahihi pengine ya mkato ya kutafuta vurugu, maandamano, wakati Raila anatuambia kwamba pamoja na yeye kushindwa uchaguzi bado alichagua njia ya majadiliano na imepelekea mabadiliko mengi katika Kenya.
Yes, nashukuru. Kwanza kuna mambo mawili. Kuna la kwanza nataka niliseme kitaalamu, kuna tofauti kubwa sana ya kupinga mawazo ya mtu na kumpinga mtu na kupinga mawazo ya mtu. Hii ni nadharia watu wengi hawaelewi. Mara nyingi nikikupinga wewe mawazo yako unachukulia personal.
Ndio.
Lakini katika sayansi, katika tafiti, kiutaalamu tunaruhusiwa kupinga mawazo yako, kuattack mawazo yako. Nikiataki nadharia yako na maneno unayozungumza au hoja unayoitoa, tunabishana hoja kwa hoja. Nikipinga hoja yako haimaanishi nimekudharau wewe. Hii bado kuna changamoto sana katika nchi zetu. Mara nyingi unapopinga hoja unaonekana umedharau. Vitu ni tofauti. Lakini tukirudi kwa Raila, Raila alikuwa na uwezo wa kuona kwanza, kama nilivyosema, alikuwa anaipenda nchi yake. Hilo la kwanza, hakuwa ana wasiwasi kuhusu mapenzi ya nchi yake. Lakini pia nadhani aliamini na alikuwa na roho kubwa sana ya kusamehe. Nadhani kunyimwa urais mara tano na mara kadhaa huo urais wako kupokonywa sio kitu kidogo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aliipenda nchi yake na aliweza kujua kwamba nikisipofanya hivi hii nchi itabadilika. Na ilipotokea ile ya machafuzi ya katikati yaliyopelekea mabadiliko ya katiba, aliona mengi pale. Unaona? Kwa hiyo nadhani kwanza kutambua kwamba kuna kikubwa zaidi ya hoja zetu. Tanzania kwa mfano ni kubwa zaidi ya hoja zetu.
Sawa sawa.
Sisi wote tutapita, Tanzania bado ipo. Babu zetu walipita, Tanzania bado ipo. Watoto wetu watapita, Tanzania bado ipo. Kikubwa turudi kule alikosema yule rais wa Marekani, sio nchi yako itakufanyia nini. Je, wewe utaifanyia nini nchi yako katika muda ambao Mungu amekupa pumzi ya kutumikia taifa lako? Nadhani Raila kwetu sisi anakuwa ni kinara, ni kioo katika misingi hiyo, katika minajili hiyo, kwa maana ya kwamba ameonyesha ule uzalendo kwa nchi yake. Na ndio maana hata pale alipopokonywa urais alikasirika kama binadamu, lakini baadaye alirudi chini akatambua kwamba kuna kikubwa zaidi ya yeye, zaidi ya matamanio yake yeye kuwa rais. Kuna kikubwa zaidi ya matamanio yake yeye kama yeye kufika hatua fulani, lakini kuna kikubwa, Kenya ni kubwa kuliko matamanio yake.
Yeah, unanikumbusha umemtaja Kennedy, John Kennedy, ndio yule alisema, ni falsafa muhimu sana labda.
John Kennedy, yes. Ni falsafa muhimu sana.
Alisema, "Ask not what America will do for you, ask what are you going to do for America."
Sasa For America. Sasa siku hizi hivi vitu ndio maana nimezungumza hilo la kwanza, kutambua hoja, kuweka ni kipi kinaanza. Alafu kuna mihemko sasa ya kibinadamu. Sasa mihemko ya kibinadamu ikiingia, hata hoja na logic vinapotea. Ndio changamoto tuliyokuwa nayo. Lakini nadhani kwanza kujenga, nadhani kikubwa katika kujenga nguvu ya majadiliano, Bwana Majid, ni kujenga uwezo wa watu wetu ku debate. Unajua sometimes shuleni tunafanyaga midahalo, si ndio?
Ndio.
Tunaonaga ile midahalo kama vile tu ni sehemu ya kusoma, lakini midahalo inajenga nafasi ya watu kuweza kuzungumza kwa hoja bila kuwa na mihemko. Ukiangalia kwa nchi kama Kenya, elimu ya uraia iko juu sana. Iko juu sana kwa sababu wanafundishwa toka mwanzo kwamba usipoweza kujisimamia na kuzungumza hoja yako, no one atakuzungumzia. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuanza kujenga hiyo nadharia katika midahalo ya wazi, ya kuzungumza kwa wazi, kusikilizana, na kuna wazungu wanasema differences sio liability, differences ni asset. Tunawezaje kuangalia tofauti zetu tukaweza kuona ni njia gani tupite, kwa sababu hizi tofauti za mawazo ndizo zinazotupa njia mbadala.
Sasa Ya Anthony, kuna kitu kinaendelea kwenye jamii. Mimi pia kama mwalimu mzazi nataka nikusikie wewe kitaalam na athari zake za kiuchumi. Katika hicho unachokisema, tofauti za kimawazo, uwezo wa kujenga hoja, yumkini kuna Watanzania wengi nao kutana nao hata vijijini, wana fikra endelevu, wana mawazo ya kutoa, na wakati mwingine katika wakati tulionao imejengeka, kuna dunia mbili pia, hii ya mitandaoni na dunia ya uhalisia. Sasa kutokea kwenye mitandao kunajengeka, sio wote, baadhi ya watu mitandaoni imekuja dhana ya wanasema chuki na vitisho, maneno mawili ya chuki na vitisho. Kuna watu wananiambia mimi naogopa hata kutoa maoni yangu kwa sababu napata na hisia ya chuki natoka kwa watu, yaani wanaoniambia ni ya chuki, alafu haishii chuki, vitisho wananitishia. Hayo ni mapya kwenye jamii yetu na inawapelekea watu wengine kuogopa kutoa maoni yao. Pengine Wakenya kutokana na makuzi yao na hali zao walizokuwa na kiitikadi wanapambana kujieleza, lakini sisi kuna raia wema, watu ambao wana mawazo ya kukosoa vizuri, wana mawazo ya kimaendeleo, lakini wanahisi kuna wachache ambao wanatawala hiyo mitandao kwa chuki na vitisho, na vitisho vinapotoka mitandaoni kuja kwenye hali halisi mtaani vinawaogopesha zaidi. Umeona kitu kama hicho pia katika maybe Kenya na uzoefu wako?
Kenya sasa hivi wamepitisha sheria juzi, Rais Ruto amesaini sheria mambo ya Cyber Crime Act ambayo najua kuna Wakenya nimezungumza nao wanasubiri baada ya kumzika Raila, nadhani kutakotokea fukuto tena kupinga hiyo sheria kwa sababu wanaona inabana uhuru wao wa kujieleza. Okay? Inabana nafasi yao ya kutoa changamoto, ya kuchallenge serikali pale ambapo serikali haifanyi vizuri. Sasa kuna vitu vitatu nataka nivizungumzie. Kuna vitu vitatu nataka nivizungumzie tunapozungumzia masuala ya mitandaoni. Sasa hivi kuna mambo ya misinformation. Okay? Misinformation, watu wanatoa taarifa ambazo si sahihi. Okay? Kudanganya kwenye mitandao sasa hivi imekuwa ni sehemu kubwa. Sasa hivi tuna hii akili mnemba AI ambayo unaweza Bwana Majid wewe watu wakatengeneza sauti yako na sura yako unaongea, kumbe hujawahi kuongea hicho kitu. Sasa hiyo ni uhalifu. Huo ni uhaini huo wa mitandaoni. Huo tunaijua inaitwa misinformation, kwamba unaongea habari na taarifa ambazo si sahihi au wakati mwingine zina mislead jamii. Okay? Lakini la pili unatumia sasa hiyo taarifa kwa ajili ya kupata gain, inaitwa disinformation. Sasa unapokuja kwenye disinformation unaitumia kwa madhumuni kadhaa, yaani kwamba anasema nalisema hili kumchafua Bwana Majid. Kwanza najua si la kweli. Lakini kuna ile misinformation kwamba unatoa si la kweli, lakini huna nia mbaya labda, si ndio? Lakini kuna lile ambalo ni unajua kabisa hili si sahihi, lakini unalitumia kumharibu mtu au kupotosha.
Nafikiri kwa Kiswahili fasaha katika hayo mawili, disinformation na misinformation, kutoa taarifa isiyokuwa sahihi ambayo unaweza ukaisahihisha, lakini hilo lingine ni la upotoshaji.
Ni la upotoshaji. Hilo la disinformation hilo. Umeelewa? Kuna misinformation unaweza kuwa umetoa labda umeisikia hivi ukasambaza, baadaye ukagundua sio ukweli, ukatoa statement ukasema pale tulikosea, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini disinformation sasa unakuwa wewe unaenda kupotosha kwa dhamira mbaya.
Ndio.
Okay? Sasa kwa nini labda nizungumzie tu kwamba uhuru pia una mipaka na uhuru pia una wajibu.
Kwa maana ya kwamba una uhuru wa kuzungumza, na sitaki kuzungumza katika minajili ya nchi za magharibi, nataka nizungumze kwa minajili ya itikadi zetu za Kiafrika na maisha yetu na jamii zetu, kwa sababu haya mambo saa nyingine tunachanganya. Hatuwezi kuleta Umarekani au uzungu katika mazingira ya Kitanzania au mazingira ya Kiafrika. Sisi tuna taratibu zetu kama jamii, tuna kacha zetu, tuna mila zetu, tuna desturi na kadhalika na kadhalika. Na hizi mila na desturi ndizo ambazo zinaweza kutusaidia kuiendesha jamii yetu katika misingi na minajili ambayo jamii yetu siku zote imejengwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunasema uhuru ni muhimu, na ukweli ni kwamba uhuru wa kuzungumza ni muhimu, but zungumza kilicho sahihi. La kwanza hilo. Kwa hiyo unajua kwamba unapewa haki ya kuzungumza, lakini sio utumie haki kupotosha jamii au kumharibia mtu. Ndio maana sheria zinatungwa sasa. Lakini je, kwa kiasi gani hizi sheria, na ukiangalia hii imekuwa ni pattern katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Sio Tanzania tu, sio Kenya tu, sio Uganda wameanzisha, ni kama vile kuna kitu kinaendelea. Lakini kwa nini hivi vitu vinaendelea? Vinaendelea kwa sababu katika hawa ambao wanaofanya upotoshaji kuna wengine hawana nia njema kwa jamii, hawana nia njema kwa nchi. Sasa serikali haiwezi kusema huyu ana nia njema, huyu ana nia mbaya. Unapotunga sheria inabidi utunge sheria ambayo ni all encompassing, inakamata mambo yote. Sasa na sheria sio kwamba zinawekwa zimekuwa cast on stone. Sheria zinabadilika kutokana na wakati, zinabadilika kutokana na mazingira, zinabadilika kutokana na mahitaji ya nchi husika na jamii husika, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo basi hili swala la upotoshaji, swala la misinformation na disinformation. La tatu, kuna kitu inaitwa deepfakes. Sasa hii deepfakes hii ni kwenye mambo ya siasa sana, kwamba unatumia hii akili mnembo kutengeneza vitu ambavyo sivyo, unatumia sijui AI kufanya hiki, kufanya vile. Nao nadhani gumzo hapa, nini kifanyike kuhakikisha kuna usawa, kwamba wananchi wawe na uwezo wa kuzungumza bila uoga, sababu kinachotokea ni ule uoga kwamba na kiutaratibu sheria au kama jamii, serikali inatakiwa itoe nafasi kwa wananchi kuzungumza, lakini kuzungumza sio shida.
Ndio.
Unazungumzaje, Bwana Majid? Sababu kuwa na kitu cha kuzungumza, unakisemaje kile kitu? Unaweza ukisema ile nadharia ya kizungu unasema half empty or half full.
Yeah.
Kwa unaweza ukaliona katika minajili ya chanya au hasi, lakini unaweza ukafikisha ujumbe huo huo. Kuna wanasema wazungu wanasema kuna namna nyingi za kumchuna ngozi paka. Umenielewa?
Sasa.
So nadhani hapa hoja ya msingi ni kwamba je, ni kwa kiasi gani labda serikali zetu zinakuwa zina overreach na nini nafasi ya mihimili ya serikali kama bunge kuhakikisha kwamba serikali inakuwa haina kwa sababu sheria zinatungwa na bunge na bunge ni wananchi. So, mswada wa sheria inapeleka bungeni, wawakilishi wa wananchi kule bungeni ni wabunge. Kwa hiyo mpaka ile sheria kule inapitwa inakuja kwa rais anaisaini, maanake wananchi wameikubali kwa kupitia wawakilishi wao, umeelewa? Kwa hiyo nadhani hapa wawakilishi wa wananchi wana nafasi gani kuhakikisha kwamba hizi sheria zinazotungwa sio punitive kwa wananchi, ziweze kuweka urari kwa maana ya wananchi waweze kuzungumza bila uoga, lakini pia serikali isikilize na kuweza kuhakikisha kwamba haya mazungumzo yanafanyika katika mazingira ambayo ni wezeshi, mazingira rafiki na ambayo yatasukuma gurudumu la maendeleo mbele, kwa maana ya kiuchumi sasa, kwa maana ya kijamii sasa na kisiasa pia kwa nchi nzima.
Sasa Anton, umegusia hiyo kijamii, kiuchumi na kisiasa. Tubaki kwenye la kwako hasa ambayo ndio kwenye moyo wako, uchumi. Na kiuchumi ndio wenye kuendesha nchi. Siasa ni nyenzo tu ya kuhakikisha kwamba vitu, lakini uchumi ndio kila kitu. Hii disinformation, taarifa potofu, wakati mwingine tunaona sisi tunaofuatilia zinatengenezwa kwa teknolojia kwa minajili ya kutengeneza hofu, na pengine unatengenezwa wingi usio wingi, lakini unatengenezwa kwa teknolojia. Na wewe kiuchumi, kwa uzoefu wako, tumepata mpaka kujua taarifa potofu juu za sarafu. Sisi tuliokuwa wakati huo tuliambiwa kwa propaganda, kuna nchi labda pesa zake wanabeba kwenye unajua wewe umeishi Kenya miaka 8, mimi Kenya miaka ya 90 nilipokwenda wakaniambia nchi jirani, wakaniambia watu wa kawaida ambao walikuwa wamelishwa taarifa ambayo sio sahihi wakati huo tukiwa tuna mivutano, wakaambiwa huko Tanzania watu wanabeba pesa kwenye matolori kwa sababu pesa yao haina thamani. Sasa hizi taarifa potofu kwa sasa hivi zinapelekea hata Pengine wewe ambaye mtaalamu wa uchumi na mambo ya masoko ya uwekezaji na kadhalika, kuambiwa wananchi pengine pesa yenu sasa hivi inachapishwa kama magazeti, karatasi, ina athari gani kiuchumi katika nchi ambayo wanafanikiwa wachache kusambaza taarifa potofu ambazo zinahusiana sana moyo wa nchi, uchumi?
Okay, kwenye mambo ya financial economics, kwenye masuala ya uchumi wa mambo ya fedha, kuna nadharia moja inaitwa efficient market hypothesis. Okay, na nitaichambua hiyo kwa maana ya kwamba ni namna gani inaweza ikawa na nafasi kubwa sana, na ndio maana information ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Information kwenye uchumi wa nchi ni kitu muhimu sana. Ukisikia Trump ametoa tamko, unaona masoko Marekani yanayumba, yanabadilika, masoko ya hisa, si ndio? Trump rais anapotoa tamko moja, wawekezaji wanaangalia bei ya soko litakuwaje. Umeelewa?
Ndio.
Ukitoa taarifa potofu, kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, labda useme tu kwa mfano, bahati mbaya mtu aseme Tanzania inaingia vitani, wawekezaji wataogopa. Ushaelewa? Yaani ile kutoa tu taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kiuchumi, kwenye hii nadharia inayosema ya efficient market hypothesis, nafasi ya taarifa na information kwenye masoko ya mitaji, nafasi kwenye kuendesha nchi, nafasi kwa maana ya tunaita expectation, matarajio ya wawekezaji. Taarifa kama hizi zinaweza zikabadilisha mitazamo ya watu. Na tukirudi kwenye ile mada tulikuwa tunazungumza wiki iliyopita, mambo ya mifumuko ya bei, mifumuko ya bei, expectations za watu inaweza zikafanya mfumuko wa bei ukapanda. Watu wakitazamia kwamba tunaenda huku hali ni mbaya, wanaweza wakafanya vitu ambavyo vinaweza vikawa na athari ya moja kwa moja kwenye uchumi wa nchi. Vivyo hivyo wawekezaji wanaokuja Tanzania, wanaokuja Kenya, wanaokuja wanaangalia hali ya nchi ikoje. Wanapoangalia hali ya nchi, kama taarifa zinazotolewa zinakuwa zinalenga kupotosha uhalisia wa nchi, utaona wakati mwingine wawekezaji wanasita. Utaona wakati mwingine masoko ya mitaji yanayumba, na masoko ya mitaji ni muhimu kwa ajili ya sekta ya uzalishaji. Masoko ya mitaji ni muhimu kwa maana ya kwamba wananchi kuwekeza hela zao na kuweza kupata faida. Masoko ya mitaji ni kiashiria cha, kwa namna moja, ni kwa kiasi gani uchumi wa nchi uko na afya.
Kwa upande wetu Anton, katika hilo unalosema la uchumi na taarifa na mitaji, masoko ya mitaji na jinsi soko linavyokuwa liko sensitive sana kwa taarifa yote ile.
Okay?
Sasa juzi hapa nyumbani tukielekea kwenye uchaguzi ulitolewa taarifa potofu ambayo muda mfupi baadaye gavana wa benki Emmanuel Tutuba alitolea ufafanuzi. Unadhani alitakiwa aende zaidi ya pale? Imesaidia kwa kiasi gani katika mazingira ya kisoko kuwa na gavana anayekwenda haraka kuweka vitu sawa?
Nadhani kwanza, kumbuka, gavana wa Benki Kuu ni regulator. Alizungumza kwa nafasi yake kama regulator kuhakikisha kwamba kuna taarifa sahihi ambazo, na nadhani alizungumza hivi kwa nadharia niliyoisema hapo mwanzo. Ukikaa kimya inaweza kuleta mihemko na inaweza ikaondoa pia imani katika soko la Tanzania. Kwa hiyo kisheria na kiutaratibu, kama regulator lazima usimame, utoe direction, utoe kauli ambayo inaleta taarifa sahihi ili kuondoa mkanganyiko, kwa sababu katika jamii tuko tofauti, watu wana uwezo wa kuelewa tofauti, watu wana uwezo wa kuchanganua mambo tofauti, na watu wanaweza kuona mambo tofauti. Na kwa sasa hivi kwa dunia ya kiteknolojia tuliyokuwa nayo, taarifa zinasambaa haraka sana. Data sasa hivi is the new oil, inasambaa haraka sana kama moto ule wa nyikani, ule moto unaokula nyika ule unavyosambaa kwa haraka ndivyo ambavyo taarifa zinasambaa. Kwa hiyo asipotokea mtu anayehusika kusimamia hiyo uchumi wa ndani kwa Tanzania kwa mfano ni Benki Kuu ya Tanzania, kutoa tamko na kusema hapana, ukweli uko hapa, taarifa sahihi ni hizi na hizi na hizi na hizi. Ni muhimu sana kufanya hivyo ili kutuliza na kuondoa tafrani.
Ukiangalia sera ya nje ya nchi na ile sidhani kama sijaisoma kwa hivi karibuni, lakini naikumbuka ile ya non-aligned sort of mtazamo wa kwamba hatufungamani na upande wowote, si ndio? Na kwa sababu hatufungamani na upande wowote, nadharia hiyo basi ndio kusikia imekuwa na changamoto. Chaguzi za Kenya, chaguzi za Uganda, chaguzi za Rwanda zimekuwa zina changamoto zake, na watu wamekuwa wakizungumza kwamba unawezaje kupata 100%, unawezaje kupata kura 90%, si ndio? Kuna hizi nyingine zimepelekea hata machafuko wakati mwingine, si ndio? Lakini hujawahi kusikia Tanzania ikitoa tamko kulaani au kutoa mtazamo wa aina fulani kwa sababu ya heshima Tanzania iliyokuwa nayo kwa nchi zake jirani. Na mara nyingi tumekuwa tukiingilia, tukisaidia kuweka mambo sawa pale ambapo majirani zetu wamekuwa na changamoto.
Na mwisho kabisa, bila shaka ukitembea huko kwenye mitaa ya Kigali, Nairobi na kwingineko, hawatuonei wivu kwamba unajua kuna nchi wanasikia sisi tuna wastaafu wengi, marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu. Nchi nyingine zinazotuzunguka hawajawahi kuona wastaafu.
Wanatuonea wivu, wanatuonea wivu. Tanzania ni nchi kubwa, Tanzania ni nchi ambayo ina kila kitu, Bwana Majid. Ina watu ambao ni wema, watu wakarimu. Na Tanzania imebarikiwa kuanzia malighafi kwa maana za kiuchumi, maziwa. Tanzania ni nchi ambayo ina kila kitu. Na nataka niseme kwa hao wenzetu hapa jirani, wakati mwingine wanasema da, mtupee sisi hiyo Tanzania. Unaelewa? Mtupee sisi hiyo Tanzania. Na kuna ambao wako tayari, sijajua sheria ya mambo ya uhamiaji ikoje. Mtoto akizaliwa Tanzania anakuwa na uraia wa Tanzania. Wakati fulani nilikuwa naongea na watu wangu wa Burundi, Rwanda, wakati mwingine wanawake wakishika ujauzito wanataka kuja kuzalia Tanzania, kwa sababu mtoto akizaliwa Tanzania anakuwa na uraia wa Tanzania. Umeshanielewa? Kwa hiyo na kwa sababu tuna ardhi kubwa na vitu kama hivyo, Tanzania ina amani na utulivu. Hiyo amani na utulivu ambao tunao unaonewa wivu kwa kiasi kikubwa sana. Ukiongea na watu wanaokuja Tanzania, sema Watanzania kwa ujumla ni wakarimu, Watanzania wako hivi, wako vile, wana vivutio. Kwa hiyo kuna ambao wanaipenda Tanzania tu. Hata ukisema wewe ni Mtanzania, watu wanaweza kukuangalia tofauti.
Jana ni kweli sisi tumekuwa kwamba hatujisemi vizuri, lakini kwa kweli wakati mwingine tunatakiwa tusikie kutoka kwa majirani wanavyotuona. Jana nilikuwa naongea mahala fulani, na wewe ni mtaalamu mchumi, niliwaambia tulishawahi kuzungumza na wewe huko nyuma kwenye mazungumzo ya kawaida, nikawaambia kwamba na hofu kwamba na tafakari vita vya tatu vya dunia vimepigwa, vita vya kwanza vya dunia 1914 na mpaka 18, alafu 39 mpaka 45 ambapo Odinga ndio alizaliwa wakati mwisho wa vita kuu vya pili vya dunia. Nikawaambia kwamba hali ilivyo sasa hivi ya kiuchumi, tusipoangalia, tusipojitambua sisi wa Tanzania na Waafrika kuwa na sauti moja, yumkini vita vya tatu vya dunia vinakuja kupiganwa Afrika. Hebu iweke sawa hiyo. Watu walikuwa mjadala mkubwa sana.
Hilo halina shaka. Hilo ni sahihi kabisa. Sasa hivi angalia, sasa kama una muda, hili ni gumzo pana.
Na muda upo, muda upo.
Kwa sababu kwa nini vita ya pili ya Scramble and Partition ya Afrika itafanyikia Afrika? Angalia sasa hivi, ukienda ukanda huo wa Horn of Africa, Djibouti pale kuna base, military base ya kijeshi ya Wamarekani, ngome za Wamarekani, za Wachina wako hapo, na Wafaransa na Waarabu wako hapo kwenye ile ghuba ya kuingia, wanaita Kiswahili chake kimenitoka kidogo, sawa, the Horn of Africa, pembe ya Afrika, kwenye pembe ya Afrika pale.
Ngome za kijeshi za China na Marekani, Pembe ya Afrika.
Kwa nini wako pale? La kwanza jiulize. Nenda kwenye Sahel. Ukienda kwenye Sahel kule kuna Warusia, Wafaransa, Wamarekani na Wafaransa na Europeans wameungana kwa pamoja. Kwa hiyo kuna tension tayari na kuna military bases zimewekwa. Unasikia kila siku Traore anafanya hiki, huyu anafanya hiki, majunta wale wanafanya hivi na kadhalika na kadhalika. Ukija hapa Central pia kuna mgawanyiko, na ukiangalia Afrika imegawanyika. Sasa nitoe mfano mzuri. Wa China sasa hivi kuna vita kali baridi kati ya magharibi na mashariki. Na nikisema mashariki nazungumzia Uchina, Russia na India. Ukizungumzia magharibi nazungumzia Ulaya na Marekani.
Marekani.
Mshanielewa? Wachina walianzisha ile initiative ya Belt and Roads Initiative na wamepata access kubwa sana katika bara la Afrika. Kwanza wanapata access ya soko, wamepata access na kuaminiwa na serikali za nchi za Kiafrika. Kwa sababu gani? Serikali za Kiafrika, China miaka 20 iliyopita, 30 iliyopita ilikuwa maskini, lakini kwa miongo kadhaa iliyopita imeweza kuwaondoa watu milioni 300, zaidi ya milioni 300 kutoka kwenye umasikini. Na ukiangalia nafasi ya Afrika ilipo, na sisi tunataka tuondoe watu wetu kwenye umasikini, China inaonekana ni mfano wa karibu wa kuigwa. Lakini pia kwa sababu ya sera za Uchina haziingilii mambo ya ndani ya nchi za Kiafrika, na viongozi wetu hawataki kuingilia wanaofanya mambo yao. Sasa ukirudi ukikinzana na upande wa magharibi, magharibi juzi wamefungua Lobito Corridor, ile inayoingia kutoka Angola mpaka Congo. Lobito Corridor ina kimkakati, ina nadharia kuu mbili. La kwanza, kucounter hii influence ya China, kupunguza.
Ya China.
Lakini la pili, kupata malighafi zinazohitajika kwa ajili ya uzalishaji Marekani. Wakati wa utawala wa Bwana Biden alipitisha sheria waliita Inflation Act. Wakati ule, labda nizungumze hilo kidogo. Marekani inategemea malighafi za viwandani kutoka China, inaitwa intermediate goods, zile bidhaa ambazo zinahitaji supply chains kwa ajili ya kufanya uzalishaji katika viwanda vya Marekani. Wakati wa COVID China ikasimamisha, ilifunga mipaka. Kwa hiyo bidhaa sasa ambazo zinahitajika kwa ajili ya uzalishaji wa viwandani Marekani zikawa haziendi, zikapelekea kwenye soko la Marekani bidhaa kuwa adimu, kukatokea mfumuko wa bei. Kulivyotokea mfumuko wa bei, serikali ya Marekani kwa kupitia the Feds wakaongeza riba ili kuweza kucontrol mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei kwa nchi kama Marekani una athari kubwa sana kisiasa. Kwa hiyo ili kucontrol ile mfumuko wa bei wakaanza kuongeza riba. Kuongeza riba hilo ni tunarudi hapo. Hilo lilikuwa na athari kubwa sana kwa nchi za Kiafrika hususan kwenye madeni na vitu kama hivyo, ila nitarudi hapo. Lakini sasa kutokana na China kufunga kwa sababu ya COVID, kupeleka bidhaa Marekani na hiyo kuchechemua mfumuko wa bei Marekani, serikali ya Biden ikapitisha Inflation Act.
Sheria ya mfumuko wa bei.
Inflation Act, sheria ya mfumuko wa bei. Lakini ukiisoma ile sheria, wale ambao wamepitia, na nimekaa kwenye, nimesikiza mijadala mingi sana hiyo sheria, sio sheria ambayo ilikuwa inalenga kudhibiti mfumuko wa bei peke yake, ilikuwa na malengo mapana zaidi, na ndio kitu ambacho Bwana Trump sasa hivi anakifanya. Ile sheria ilikuwa inataka kurudisha heshima ya Marekani kama taifa kubwa linaloweza kuzalisha na kujitegemea, kwa sababu wakati wa janga la corona ilikuwa wazi kwamba uchumi wa Marekani uko vulnerable kwa uchumi wa China, kwa sababu kitendo cha China kufunga supply chain zake maana yake nini? Uchumi wa Marekani unategemea uchumi wa China, na hicho kitu wa Marekani hawakipendi.
China.
Kwa hiyo wakasema hatuwezi kuwategemea wa China, tukusanyike nguvu na wenzetu, kwanza turudishe uzalishaji urudi Marekani ili kupunguza utegemezi, sababu kutokana na gharama za uzalishaji Marekani, labor costs ziko juu na vitu kama hivyo. Utaona basi kwa miaka kadhaa, kwa miongo kadhaa kumekuwa na offshoring, kumekuwa na kupeleka uzalishaji nje ya Marekani kwa gharama nafuu zaidi, si ndio? Kupeleka Asia, na kwa sababu kule mishahara iko chini, wage ziko chini, ilikuwa ni rahisi. Ingawa sasa hivi sio hivyo tena, kwa sababu kule watu wameshaanza wamesoma sana, pia hata gharama za uendeshaji kwa maana ya labor costs zimeanza kufanya nini, kuongezeka.
Kwa kubwa. Kwa kubwa.
Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi sio offshoring, wanafanya Kiingereza inaita reshoring, kwamba sasa unarudisha uzalishaji ndani ya Marekani,
Marekani, okay.
lakini unahakikisha unatoa incentives za kutosha wa Marekani na Europeans waje wawekeze Marekani. Kwa kuna shift ya uzalishaji kuja Marekani na Europe, lakini lengo hawa wawili wanakuwa pamoja, lengo ni nini? Kupingana na Uchina. Lakini at the same time wameiweka Afrika kama two things. Afrika ni chanzo cha malighafi wanazozihitaji kwa uzalishaji wa viwandani.
Afrika ni soko la bidhaa za mwisho za watumiaji.
Sasa tumekuwa ni soko pia kwa sababu ya growing middle class na wanajaribu kuona hiyo fursa.
Kwa hiyo ni kweli na wameiona hiyo fursa. Kwa hiyo wanatumia soft power na ile scramble na partition iliyofanyika mwaka 1884 inaendelea kwa kasi kubwa sana ndani ya bara la Afrika.
Nakushukuru sana Anton, na ziara ya mwisho kwa Biden, na wengi hawaioni hiyo, kutoka White House, ikulu yake, ilikuwa nje ya Marekani, amekwenda Luanda, Angola. Ndio hiyo Lobito unayozungumzia, maana yake ndio hiyo, umeifafanua vizuri kwamba rais wa Marekani anafanya ziara Afrika, ndio ziara yake ya mwisho nje ya Marekani. Inatoa tafsiri kubwa sana. Najua una mengi, lakini nikushukuru sana, yani nikushukuru sana kama mwenyekiti wa Jukwaa la Wachambuzi. Uliyosema hapa ni elimu kubwa, umejadili kwa kina na wengi umewafikia. Labda nikupe sasa utufungie. Kuna kitu unaweza kuwa umekisahau au ukasema huyu mwenyekiti wa jukwaa angenipa dakika moja tu ningeweza kuifunga vizuri na tutaka kusema. Karibu sana.
Asante. Labda nataka kulisema kwa ile ambalo nimetoka kulizungumza sasa hivi kwamba na ninazungumza kwa mapana na marefu yake kwa bara la Afrika. Sitaki kusema Tanzania au Kenya, nazungumza kwa bara la Afrika. Nitazungumza mambo matatu. La kwanza, kwa nini wenzetu wana strategy dhidi ya Afrika na sisi hatuna strategy dhidi yao?
Ndio.
Hilo ni swala la kwanza la kuchechemua na kujiuliza kama Waafrika, tujiitishe mkutano. Sasa hivi Marekani wamefungua strategy ya Afrika, wa Canada launch strategy ya Afrika, wa China, na viongozi wetu wanaenda everywhere, wanaitwa Marekani, wameitwa sijui China, wameitwa sijui wapi, wameitwa sijui wapi, kote huko wanakwenda kama bara, kama nchi. Kwa nini? Kwangu mimi kama Mwafrika na kama Mtanzania, hilo linanipa ukakasi sana kwamba hatuna dira. Wenzetu wote wana dira na namna gani wanapanga mikakati endelevu ya kudili na Afrika. Sisi hatuna dira ya kudili na wenzetu, tunafuata upepo. La kwanza hilo. Lakini la pili, nataka niseme mimi kwangu, kwa mtazamo wangu wa kitaalamu, Bwana Trump amekuja kama blessing kwa bara la Afrika. Pamoja na kwamba amekuwa rude, lakini ametusaidia kuamka kama bara nadhani na kama nchi. Utegemezi, Bwana Majidi, nadhani hii tumeshalisema, naomba niliseme tena.
Ndio, karibu.
Wewe nyumbani kwako, nyumbani kwako una watoto wako. Ukiniachia mimi nikusomeshea watoto wako, ukiniachia mimi watoto wako wakiumwa ndio niwapeleke hospitali, si nitakwambia kitu chochote na utafanya. Sasa unaona changamoto ya nchi za Kiafrika, na nasema Trump sasa hivi kuna reforms zinafanyika kubwa sana duniani. Ukikaa kwenye mikutano yote mikubwa wanazungumzia mabadiliko. Tulivyokuwa kwenye UNGA mwezi uliopita ni mabadiliko, reforms, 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 reforms.
Sasa Anthony, ukisema UNGA, wanaotusikiliza wengine wako kule kijijini kwetu Nyeregete na huko Isakalilo, wanaweza kafikiri kama ulikuwa kwenye ungo, ukafika wapi hawajui, au unga huo unga gani? Hebu
Wacha nichanganue hapo. UNGA inamaanisha ule mkutano wa Umoja wa Mataifa wa 80 uliofanyika Marekani, New York mwezi uliopita.
Ndio.
Na nilipata nafasi ya kushiriki kwenye huo mkutano, na ajenda kubwa ilikuwa ni kwanza mabadiliko. Mabadiliko lazima yatokee, reforms, reforms, reforms. Lakini la pili, nini nafasi ya Afrika kwenye mfumo mzima wa kidunia? Na tuliona marais wengi waliongea, lakini bwana Majid, na nataka niseme mimi kwangu Trump ni turufu tumepewa, ni blessing, ni silver lining kwa kizungu tunasema, si ndio? Huwezi kuomba nafasi kwenye seat kama huna power. Inakuwa end, hauwezi kupewa tu hivi. Tunaomba nafasi kwenye Security Council, tunaomba nafasi sijui kwenye G20. Lazima sisi kama Afrika tuwe na military power, tuwe na productive capacity kubwa, tuweze kuzalisha, tuwe na uchumi mkubwa. Ukiwa na hivi vyote kama walivyofanya Wachina, dunia itakutambua. Lakini haiwezi kukutambua ikiwa bado una mzigo wa madeni, ukiwa bado una nadharia ya kuto kujiamini ambayo rais wetu Mkapa aliita defeatist mindset. Ile mtazamo wa kushindwa shindwa kwamba wewe unajiona huwezi, ukiwa bado una mtazamo kwamba kile kinachotoka nje ni bora zaidi kuliko kilichoko ndani, yani hata uthamini kile kilichoko ndani yako. Umeelewa? Kwa kuna swala kubwa la mtazamo ambayo inabidi tubadilike kama jamii, kama nchi na kama bara. Mtazamo lazima ubadilike kwa maana ya kwamba Tuamini kwamba tunaweza. Waafrika wengi na watu wetu wengi kwanza wanakuwaga wanajiamini hawawezi. Nimeshiriki kwenye mikutano mingi wakati niko Benki ya Dunia. Unakaa upande wa pili, mna negotiate na mtu wa serikali, unaona kabisa kama jinsi anavyozungumza. Yeye anazungumza from a point kwamba labda ni weak, not from a point of strength. Umeelewa? Na ndio nadharia ambayo tukienda kwenye hii mikutano ya benki tunaambiwa sisi tumefanya hiki, tumefanya, lakini itaendelea kwa muda gani? Labda nikupe changamoto ya mwisho na nimalizie. Marekani wakati wa vita ya pili ya dunia, sawa, Ujerumani ilikuwa bure kabisa, ilipotea. Marekani wakaanzisha Marshall Plan. Marshall Plan ulikuwa ni mkopo kwa serikali ya Ujerumani. Walivyoona Marshall Plan Ujerumani imefanikiwa, ndio ikaja kuibuka haya mambo mengine ambayo yakaitwa huku kwetu structural adjustment plans, ambazo they never worked katika nchi zetu, hazikufanya kazi katika nchi zetu. Lakini tumia mfano wa Ujerumani ambayo mwaka baada ya vita ya pili Ujerumani ilikuwa imesambaratika. Marshall Plan ya Wamarekani ilisaidia kuirudisha Ujerumani na ilikuwa ni mkopo. Sasa Ujerumani sasa hivi ni moja kati ya nchi ambazo zimeendelea kwa kiasi kikubwa sana. Ukienda kwenye tiger economies, Singapore, Taiwan, unaziona ziko wapi? South Korea, miaka ya 60 zilikuwa ni nchi ambazo hazina dira. Na ukilinganisha na nchi nyingi za Kiafrika miaka ile, Afrika ilikuwa inafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi ndio nchi, yes.
Malizia.
Sasa hivi ndio nchi ambazo zinaongoza duniani kwa uzalishaji, kwa innovation na vitu kama hivyo, na uvumbuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, sasa hivi Marekani ikiwa na shida, wakiwa na njaa, wanamkimbilia nani? Mimi nimeishi Marekani miaka kama 6 7, Bwana Majid. Wakati ule wa Katrina hurricane, ile kimbunga cha Katrina kule New Orleans, nilibahatika kwenda kama nilipata Fulbright scholarship, nilipata ufadhili wa serikali ya Marekani, Fulbright. Tukaitwa tukaenda New Orleans. Nilivyokwenda New Orleans tulisaidia kutengeneza mkakati wa kuinua ule mji. Na nilienda kutembelea nyumba ambazo huyu actor Brad Pitt alikuwa anafanya kule kuwasaidia raia wake, lakini walikuwa wanafanya wenyewe kwa wenyewe. Na sisi tuliitwa kwa sababu ni brain ambayo tulikuwa tumeenda Marekani, tukaenda kukaa na meya pale kutengeneza mikakati namna gani tunaweza kusaidia ule mji uweze kurudi. Tunakaa tunajadili, tuna brainstorm na locals, tukafanya, tukaondoka kwa sababu tulikuwa tumefadhiliwa, si ndio? Lakini inawahitaji wa Marekani wenyewe kutatua matatizo yao wenyewe. Matatizo ya Afrika, matatizo ya Tanzania hayawezi kutatuliwa, ya Kenya, ya Uganda hayawezi kutatuliwa na watu kutoka nje.
Shukran sana. Sasa mwisho kabisa, naomba uliangalia hili kwa jicho la kitaalam.
Ndio.
Umesafiri, umefanya kazi mataifa mbalimbali, umekuwa mahala ambapo umetoa ushauri kama mtaalam kwa ajili ya nchi za Kiafrika na serikali zao ikiwemo serikali ya Kenya. Nafahamu hilo. Sasa sisi kwa jicho lako hilo la kitaalam, kwa mara ya kwanza tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wenye utofauti unaoendana na dira iliyozinduliwa hivi karibuni mwaka huu, lakini kwa mara ya kwanza tumekuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano tangu tupate uhuru mwanamke, na nafahamu mitazamo ya Kiafrika. Unapozungumzia reforms, mabadiliko ya kiuchumi katika jicho la kitaalam, dira hii ina nguzo tatu: imara wa kiuchumi, uchumi jumuishi, uchumi shindani. Lakini nguzo yake ya pili inazungumzia ubora wa watu, human capital, lakini maendeleo ya jamii. Nguzo ya tatu ya dira yetu inazungumzia uhifadhi wa mazingira na utayari wa mabadiliko ya tabia nchi, huyo kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Anton, wakati tunaona Madagascar, moja ya shida yao kubwa ni njaa, mabadiliko ya tabia nchi wameshindwa kuyahimili. Sasa tuje hapa nyumbani, ukiangalia dira hii bila shaka umepitia ya kimkakati, sawa. Wewe ukiona haya mabadiliko yanayokwenda kufanyika, yanayoendelea kufanyika ya kimkakati, unaona kitu gani katika serikali hii ya awamu ya sita ambayo sasa inakwenda kumaliza muda wake?
Mimi nadhani kwanza dira ya Tanzania iliyokuwa imekuwa launched miezi kadhaa hapo nyuma inaendana na wakati husika wa mazingira ya nchi. Siasa tuweke pembeni, unafiki tuweke pembeni, inaendana na uhalisia dunia iko wapi, kwa sababu unajua Tanzania hatuishi kwenye kisiwa peke yetu.
Tanzania tunaishi duniani na wengineo, na dunia haitusubiri. Lazima tuwe na uwezo kwa mfano wa kushindana. Kwa hiyo dhima ya kwanza ya dira ya kujenga uchumi imara, uchumi shirikishi, uchumi ambao una ushindani na uchumi jumuishi. Sasa hiyo ni pana hiyo dhima. Uchumi kwanza ambao ni imara. Uimara wa uchumi ni kwamba uweze kuhimili mikiki mikiki ya nje ya Tanzania. Kwa maana ya kwamba tuweze kushindana. Kwa kipindi cha nyuma mtazamo wa Tanzania umekuwa ni kama vile Wamarekani ambao hawajasafiri, wanapenda tuna kila kitu sisi, tutaridhika, tuko very complacent, tunaridhika kwa sababu tuna kila kitu na hatujawahi kulala njaa, tunasali, tunaenda kanisani, tunaongea na Bwana Majidi jirani yako, tunachapa soga na vitu kama hivyo. So ni muhimu kubadilisha mtazamo wa wananchi kutambua kwamba tunaishi kwenye uchumi dunia ya ambayo ni ya ushindani mkali sana. Na kama tunataka tushindane nje na kujenga uchumi imara, lazima mtazamo wetu kama nchi ubadilike. So nadhani hiyo dhima ya kwanza ni muhimu, lakini huwezi kujenga uchumi imara, huwezi kujenga uchumi shirikishi, huwezi kujenga uchumi jumuishi kama watu wako ni dhaifu, kama watu wako hawajitambui, kama hujawekeza kwenye nyenzo ambazo zinahitajika kufika huko. Kwa mfano, so swala la rasilimali watu, kuendeleza watu, hapo unazungumzia masuala ya afya, unazungumzia masuala ya elimu, unazungumzia masuala ya miundombinu inaweza kuwezesha haya mawili ya afya na elimu, na kuwapa watu elimu inayoendana na wakati. Elimu ambayo sasa hivi tunazungumzia akili mnembo. Tutake tusitake, akili mnembo ndio future tunayoenda nayo. Kama vile ambavyo wakati ule internet imeanza Y2K, watu wengine wanaenda makanisani na misikitini kusali wakidhani dunia inakwisha, si ndio?
Ndio.
Lakini Y2K ilipofika internet, tunalivu, maisha yanakwenda. Na kwenye nadharia ya kiuchumi kuna kitu kinaitwa creative destruction. Hizi ni innovation na uvumbuzi mpya zinazokuja zinakuwa na madhara kwa kipindi cha mpito, lakini kwa kipindi cha muda mrefu serikali inaweza kusaidia kujenga watu ili kuweza kukidhi na kurandana na mahitaji. Kwa hiyo, human capital ni kitu muhimu sana. Kwa maana ya kwamba lazima ujenge Watanzania wanaojiamini, lazima ujenge Watanzania wenye uwezo wa kuzungumza, ujenge Watanzania wenye weledi na uwezo wa kufikiri, ujenge Watanzania ambao wanaweza kufanya uvumbuzi, ujenge Watanzania ambao wanajiamini na kujitambua na wanataka kujua wanakwenda wapi. Sasa huwezi kufanya hivyo kama mfumo wako wa elimu uko ule bado wa kiholela holela. Lakini pia lazima ujenge siha ya watu, watu wenye afya ambapo hakuna magonjwa, kwa sababu katika nadharia ya kiuchumi ufanisi wa kiuchumi kwenye ile, nikienda kwenye theory kabisa, ufanisi wa kiuchumi kuna vitu vingi vinasaidia hapo. Kimojawapo ni ufanisi wa wafanyakazi, labor. Kuna mitaji, capital. Umeshaelewa? Hivyo viwili ni muhimu sana kwenye kuongeza uzalishaji kwa maana ya pato la taifa. Sasa watu wenye afya, watu wenye siha, watu ambao wanajitambua, wana elimu nzuri ni muhimu sana. Mazingira sasa hivi tuko katika wakati ambapo nchi zetu zimekuwa ni victims wa maendeleo yanayotokea duniani. Of course ukizungumza na watu kama kina Trump watakwambia hakuna kitu kinaitwa mabadiliko tabia nchi. Lakini ukweli ni kwamba yapo, na anayeathirika kwa kiasi kikubwa ni nchi zetu za kimaskini. Wale ambao wanachafua mazingira kwa kiasi, kwa sababu sisi hatujawa ukitoa kwa mfano South Africa, labda Algeria, ukitoa kidogo Misri, hizo ni nchi ambazo kimaendeleo zinaweza kusema zime industrialize, zimeendelea sana, lakini ukija huku kwetu bado. Kwa hata ule uchafuzi wa mazingira ambao unafanyika kwa kiasi kikubwa bado haufanyiki kwetu, unafanyika katika nchi zinazoendelea duniani. Lakini athari za mabadiliko ya tabia nchi inazikumba nchi zetu. Tunaona sasa hivi mabadiliko kwenye masuala ya kilimo, tunaona mabadiliko ya hali ya hewa, tunaona mabara ya njaa kwenye ukanda wetu huu. Umeona, kwa haya mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa kwa nchi zetu. So kama nchi lazima tuwe na uwezo wa kuwa na mikakati madhubuti ya namna gani tunakinzana au tunakabiliana na haya mabadiliko yanayojitokeza ili kujenga uchumi stahimilivu. Sababu ustahimilivu unaozungumzwa pale Bwana Majid ni kukabiliana na hizi sekeseke ambazo zinatoka za ndani na za nje kama nchi. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwa ufupi kwamba hii dira inagusa, inaenda na wakati husika Na nyakati mwafaka, kwa maana ya nchi iko wapi. Hatuko tena kwenye ule wakati wa mzee wetu, mheshimiwa wetu Rais Nyerere. Mazingira yamebadilika.
Badilika.
Wakati wetu tulikuwa kwenye vita baridi kati ya ukomunisti na nchi za magharibi. Sasa hivi hatuko huko tena. Dunia imefanya nini?
Mtawala.
Imebadilika. Na lazima, na kwa sababu ukiangalia kwenye uchumi wa Tanzania, kwa mfano Benki Kuu tumefungua uchumi wetu. Uchumi wetu sasa hivi umefungua, tunaleta tunawaita wawekezaji waje. Kwa mfano kwenye capital account miaka kadhaa hapo nyuma imefunguliwa. Sasa hivi kwenye masoko yetu ya mitaji tunataka watu watoke nje waje wawekeze kwenye masoko yetu ya mitaji. Kwa hiyo uchumi wetu umefunguka. Lazima ujenge uwezo wa watu kuweza kushindana ipasavyo. Sasa la mwisho, mwaka juzi UNCTAD, Umoja wa Mataifa unaohusiana na mambo ya trade na maendeleo duniani, ilitoa taarifa. Taarifa hiyo inahusu mambo ya supply chain kwenye sekta ya madini. Na ilitoa maangalizo ambayo mimi binafsi niliyapenda kwamba badala ya nchi za Kiafrika kusafirisha malighafi na kuzipeleka nje za madini. Kwa mfano sasa hivi unapozungumzia hizi smartphones zinahitaji madini yanatoka Afrika. Ukizungumzia electric vehicles, madini yake yanatoka asilimia 40 hadi 50 ya madini ya hifadhi ya madini iko Afrika duniani. Sasa basi, kwa nini tusijenge uwezo badala ya kusafirisha malighafi, hiyo processing ifanyike katika nchi zetu? Kwa mfano tukienda pale Shinyanga, kama ni madini tunachimba, kwa nini processing isifanyike ndani ya nchi ili itengeneze ajira kwa watu wetu, ili ijenge uwezo wa watu wetu, na kitakachokwenda nje kuuzwa kama export kiende kikiwa kimeongezewa thamani na kinaweza kikawa na thamani zaidi, kwa maana ya kwamba serikali kupata mapato.
Sawa sawa.
Lakini kwenye ile ripoti wakatoa maangalizo. Angalizo la kwanza, je, kama Afrika inataka kufanya hivi, je, tuko tayari kama nchi? La kwanza, ili uweze kumleta mwekezaji aje Tanzania au Kenya, una watu ambao wana elimu bora ya kukidhi mahitaji yake, sababu kwenye private sector kilio chao kikubwa ni kwamba saa nyingine tunaowa produce, watu tunaowazalisha kutoka vyuo vikuu hawana weledi unaohitajika katika viwanda vya private sector. Hapo tunarudi kwenye swala la elimu bora. Kwa hiyo hata kama tutasema tuwaite hawa Samsung, tuwaite hawa mashirika makampuni makubwa kwamba njooni mwekeze Tanzania, mfanye processing Tanzania, lazima serikali kwanza ijenge mazingira rafiki na wezeshi, lakini lazima serikali iwe ijenge elimu bora ili wale wawekezaji wakija wakutane na Watanzania ambao ni wana uwezo wa kufanya kazi kwenye viwanda vyao. Vinginevyo itabidi waanze kuagiza skills kutoka nje, kwa sababu Watanzania hawawezi, na kazi zitafanyika hapo zitawapita Watanzania.
Sawa sawa.
Au Watanzania watafanya kazi zile za mwisho mwisho na sio kazi zile ambazo zinatija kwa familia zao. Naomba kuwasilisha.
Nakushukuru sana sana Anthony Mveyange kwa uchambuzi wako huu wa kina. Umefiti vizuri sana kwenye jukwaa letu, na sisi tutafanya kazi ya kuendelea kusambaza maarifa haya kwa wengi yawafikie. Nikupongeze pia, umetumia lugha ambayo watu wa kawaida wanaweza wakaielewa haraka. Mifano imekuwa mingi ambayo inarahisisha uelewa. Nakushukuru tena kwa wakati uliotumia, na najua tunatofautiana masaa kati yetu sisi na nchi jirani Afrika ya Kati kidogo, saa za Afrika ya Kati, Kigali, ndio?
Yes, tuko Afrika Kati, yes, Kigali, yes.
Nikutakie kila laheri. Bila shaka tutapata nafasi nyakati zijazo. Ukiwa Dar es Salaam, tafadhali tutakiwa na jukwaa letu, uje ukiwa anasema physical moja kwa moja, tuweze kukutana na ndugu zako wachambuzi. Anthony,
Nitashukuru sana, asante sana kwa kunipa nafasi kuzungumza na nikutakie mchana mwema.
asante sana, shukrani sana, asante, kwa heri.
Asante.